Hakuenda kwenye maandamano popote pale, alikuwa nyumbani kwao tu. Na nimemsema huyu kwa sababu nimemwona hapo na nilihusika sana kwenda sababu wakati wa tunatembea shina kwa shina kwenye jimbo la Kawe, yeye ndiye alikuwa anaongoza nyimbo. Anatoka nyumbani anakwenda kwenye shughuli zake, akapigwa risasi. Kapigwa risasi ikaingilia nyuma, ikatokea mdomoni, na kwa hiyo akapelekwa hospitalini. Na kufika kule hospitalini, nisiyaelezee sana ya hospitali, lakini nijenge hoja yangu. Kwa hiyo amekuwa akifanyiwa operation tena na tena, amefanyiwa operation zaidi ya 4, 5. Nimefurahi kwa sababu nimemwona leo yuko pale, amesuka vizuri na amekaa vizuri. Hebu njoo binti yangu, njoo njoo. Huyu ni mwanachama mwenzangu. Wakati nazungumza kwenye jimbo la Kawe, yeye ndiye alikuwa anaongoza hamasa, lakini mshirika wetu. Anatoka nyumbani siku ile, ilikuwa unaongea sasa kidogo kidogo. Anatoka nyumbani, watu wanapita barabarani, kampiga risasi, ikatokea ikapita huku, ikatokea kwenye kinywa. Lakini Mungu aliye shujaa wa kulinda amemlinda. Nilipomwona mara ya kwanza, nilimwona amefungwa waya mdomo mzima.
Ilikuwa ni tarehe 29, kesho yake tarehe 30 nilikuwa nyumbani, nikatoka kwa sababu nilikuwa nimeenda kazini. Umeona, nikaenda kulala kwa rafiki yangu. Kesho yake ile asubuhi saa 3 nikasema siwezi kukaa hapa na njaa muda wote. Nikasema bora niende nikajaribu kuongea nao hawa wanajeshi, je, wanaweza kuniruhusu nikaenda nyumbani? Kwa hiyo nikatoka nyumbani nikaenda nikaongea nao. Nikamwambia mimi hapa niko kazini, nimelala huko, nataka niende nyumbani. Wakaniambia huko hapapitiki, rudi. Nikasema ngoja nirudi. Ile narudi tu nikaanza kusikia risasi zinalia. Umeona? Zinalia, nikaanza kukimbia, nikashangaa damu tu hapa inanitoka. Nikajiuliza kwani kuna mtu aliyepigwa au ni mimi? Nakuja kushangaa nguo yote imeshaloa damu. Kwa hiyo ni neema ya Mungu tu ambayo inifanya sikuzimia, ningezimia ningekufa. Kwa sababu nilikuwa nimeumia sana. Umeona? Kwa hiyo tu ndio hivyo, namshukuru Mungu kwa mahali.